Mimi ni binti ambaye nilikuja hapo, nilikuwa na matatizo kibao.
Ndiyo.
Nilikuja nilikuwa na shida sana kiukweli, nilikata tamaa kabisa ya maisha, yaani nilikata tamaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu ajabu nilishapotezaga hela nyingi kwa waganga, japo sina kazi, lakini nilikuwa najinyima sana ili nijisafishe mwili wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mamangu akaniambia kwamba nenda Maajabu 18.
Ndiyo.
Nikawa simwamini, nikamwambia hawa watu wanafanya promo, ambia hamna.
Mm.
Nikajibana kweli, nikaja.
Ndiyo. Mm.
Nilivyokuja, yani nilivyopewa hayo Habib Nuru kwanza yenyewe madogo niliyadharau hasa,
Mm. Mm.
lakini namshukuru Mungu, yani mpaka jana nimemaliza kutumia, hawezi amini, saa 11 nimepigiwa simu za watu watatu kazi,
Mm. Mm. Ndiyo.
yani mpaka nashindwa kuamini mpaka sasa hivi.
Kwa umepigiwa kazi. Umepigiwa kazi.
Na watu wenyewe nilikuwa nikiwapigia hadi saa ingine wananikatiaga simu kabisa, na kila mtu ananiambia kwamba kesho nahitajika kazini.
Mm.
Sasa mimi nikachagua kwamba kwenda wapi? Zanzibar. Hivi kesho mapema naenda Zanzibar kuanza kazi.
Okay.
Yaani nakushukuru sana, asante. Yaani sielewi yani.
Ndio hivyo, hii Habib Nuru au Maajabu 18 sisi tuna siri kubwa ambayo watu wengi hamjui. Kwa hiyo
Yaani mpaka nimemwambia mama aje, rafiki yangu mmoja naye ana shida hizo hizo, nikamwambia haki ya Mungu anasaidia, na wameahidi kwamba watakuja.
Tunashukuru sana kwa kutupa shuhuda.
Yaani nashukuru, yaani unajua mpaka sasa hivi siamini, yaani siamini kabisa.
Na sio wewe, ni wengi tu wasioamini, watabaki kuwa hivyo hivyo na si hatuwalazimishi.
Da. Yaani asante.
Aisha.
Yaani asante, Mungu atakulipa.
Amina, atatulipa sisi wote.
Yaani zidi kusaidia watu, maana tunaibiwa sana na hawa waganga wa jadi kiukweli.
Mnavunja sana nazi.
Yaani
Eh? Aya, inshallah.
asante.
Asante, tunashukuru sana.